Ushahidi ulio wazi, aliyekuwa mbunge wa Musoma hapa ni Mwita. Lakini kubadilisha nchi kunahitaji kubadilisha mindset ya Tanzania. Watawala wa Chama cha Mapinduzi wanatudanganya, na ninyi mnajua hii nchi ina rasilimali kuliko nchi zote za Afrika, at least Afrika Mashariki. Lakini ukienda Kenya, ukiona maendeleo ya Wakenya, kujiamini kwa Wakenya, unaona tofauti na Tanzania. Ukienda Uganda, nchi ambayo tulipigana vita kuokoa Waganda kwa Idi Amin, wameshatuacha mbali. Rwanda, nchi imekumbwa na machafuko. Tunadanganywa na amani. Amani, hakuna amani hapa. Hapa kuna woga. Uongo kweli? Tuna imani watu wengi wa mijini wanafahamu, wana taarifa, wanajua matatizo ya nchi yetu. Kama mnafikiri mnajua matatizo, hamyajui. Uende vijijini ndio utajua Watanzania wanaishije. Ndugu zangu, tumepeleka moto wa mikutano kwa mamia, tumezungumza na Watanzania kwa mamilioni. Kama kuna wakati tumeshawishika wote kwamba hakuna kulala, ni kipindi hiki, kwa sababu kwa kweli Watanzania wanaoishi hasa vijijini wana maisha magumu na CCM hawafikirii kabisa. Ni hivi, leo huu ni mkutano wangu wa 8 wa leo. Tangu asubuhi nimekuwa napita vijijini, nimekwenda Mwibara mikutano 4, nimekwenda Musoma vijijini mikutano 3, na huo wa mwisho na viongozi wenzangu hawa kabla hawajafika hapa wameanzia mikutano mingine. Ndugu zangu, ukanda wote wa Ziwa huu kwa upande wa vijijini, 80% ya Watanzania wenzenu wa mikoa hii yote, ukisikiliza bunge, ukamsikiliza waziri wa maji, ukaisikiliza serikali inavyotoa takwimu za uongo kuhusu kumaliza tatizo la maji, nenda vijijini ukaone hali halisi, utaona huruma. Kote ambako nimepita leo hakuna mahali pamoja kwenye kata yenye maji, na wamepakana na maji. Tumepita kuangalia hali ya wakulima wa pamba, wa tumbaku, wa kahawa kule Kagera. Ndugu zetu vijijini wanateseka, na natambua hata mjini mnateseka, lakini shida zenu ni robo ya shida za vijijini. Sisi kama chama, waheshimiwa viongozi wenzangu, tuna kila sababu ya kupeleka moto wa kutosha vijijini, kwa sababu kama tunataka kubadilisha nchi, watu wanaoishi mijini ni 30%, 70% wako vijijini, wana hali mbaya kuliko maelezo. Ukiangalia ndugu zangu wa mjini, tunakula wali hapa, wanaolima mpunga wako vijijini. Tunakula nyama, wanaofuga wako wapi? Wako vijijini. Tunapata huduma mbalimbali kutoka ndugu zetu wanaoishi vijijini, lakini maisha yao ni magumu magumu sana.
Sawa.
Narudia, natambua hata mlioko mjini mna shida, lakini ndugu zangu, nyie wenyewe mnajua, maana wote hapa asili yetu ni vijijini, wote mnajua hali ya vijiji vyetu. Ndugu zangu, mimi sihitaji kuongea mambo mengi sana siku ya leo, manake Musoma mnaelewa. Nina ombi mahususi kwenu, nina ombi mahususi. Hatuhitaji kumrejesha Yesu Kristo, Aje awaambie CCM imeshindwa kubadilisha umaskini wa Tanzania. Hawa watu, utawala wa nchi umegeuzwa kuwa biashara. Watu wanatafuta udiwani, ubunge kwa tiketi ya CCM kwa gharama kubwa sana, hata ikibidi wizi wa kura, kwa sababu ni biashara. Sasa Chadema ndio chama pekee leo kilichosimama cha upinzani. Tuna vyama karibu 20, mimi sio msemaji wao, ila naweza kusema kama kiongozi wa Chadema, chama hiki ndio chama pekee ambacho kinaweza kikabadilisha maisha ya wananchi.